Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mimi kuna siku nitaanza kushtukiza, nikija ni daftari nataka nijue watu wa huku mita 200 waliosikilizwa kero zao ni wangapi. Lakini nikilikosa, hata kama ni hiyo kura, kama nitakuja kutaka tena usinipe. Waombe mjipange kwa uchaguzi wa madiwani, uchaguzi wa mwaka kesho. Tukihitimisha hili, tunaweza kuongea lugha moja kuhakikisha jimbo letu la Arusha tunalirudisha na tunalipa heshima yake kuongozwa na Chama cha Mapinduzi. Nafikiri wengi hapa ninyi ni mashahidi, sababu na mimi Arusha nimekaa kwa muda mwingi kidogo. Lakini mimi nashangaa hapa mtu amepewa miaka 5 hajawahi kusema lolote la kuwasaidia. Hata haya mafuriko yanayotokea huku ya mvua, sijawahi kumuona mahali anamwambia mtu pole, hata kupeleka kilo ya unga. Watu wengi mnaangalia vyombo vya habari, mitandao, huko kusini huko unashangaa mtu ameenda na unga, ameenda na hiki, kumpunguzia mtu makali aliyepata adhabu hii ya mafuriko. Lakini akienda huko akikaa, akirudi hapa anakuja kuwaambia vijana hakuna dhambi kubwa kama ya uoga. Hivi mtoto sio muoga kweli utamheshimu hata mzazi wako? Unawaambia watu komaa kamanda. Unakuja kushtukia watu huko wamevunjika miguu, wametobolewa macho. Sijui niwaulize wazazi wenzangu, mnapenda mkizaa watoto wawe kwenye hali hiyo? Unazaa mtoto awe mkarimu na baadaye aje akusaidie. Lakini huyu anayepotosha niwaambie basi tuweze kuweka mawazo pamoja na ili lifike mwisho. Lingine la mwisho.
Wanachama hawa ni wachache sana. Kwa hiyo jumuiya vijana pamoja na wazazi UWT, tena fali UWT na wanachama walau wako wengi, tuwapigie makofi. Wafikie 300. Lakini sijaridhishwa na idadi ya wanachama wa jumuiya ya vijana na jumuiya ya wazazi. Pamoja na kupewa ofisi nzuri, mmepewa furniture, kufanya, lakini hamna kitu hapa kwenye wanachama. Sasa mwenyekiti, unatoa furniture na mambo na ofisi nzuri ile, lakini watu wenyewe wanakalia tu, hawajibiki, hawajibiki kwa watu. Tuongeze idadi ya wanachama tupate jeshi kubwa. Unajua wanachama wa UWT wakiwa wengi, wazazi wakiwa wengi, vijana wakiwa wengi, na tukiwapata na wa CCM tunakuwa na mtaji wa kuanzia. Makitu baadaye hawa wote tunaamini hata wakishajiandikisha kura tuna uhakika na kura za kuanzia kwenye uchaguzi unaokuja. La pili lingine katika swala la uhai wa chama ni vikao. Mnashukuru vikao.
Kiasi cha shilingi milioni 1 na nashukuru aliyetuchangia kiasi cha shilingi milioni 1, namuona hapa Zaituni Swai ametuchangia kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuwasaidia kina mama wajasiriamali wadogo wadogo wenye mitaji kuanzia shilingi 50,000 na kushuka chini, wa mama hao ambao hawana uwezo wa kwenda kukopa hizi fedha kubwa kuanzia shilingi 500,000, milioni, hawana uwezo. Wana uwezo wa kukopa fedha ndogo ndogo, lakini wakatengeneza mtaji mkubwa.
Mimi naitwa Zaituni Swai, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya kupitia UWT. Leo hii mimi pamoja na viongozi wenzangu wa UWT wilaya na kata tumeweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kutoa mikopo kwa wafanyabiashara, wakina mama wenye biashara ndogo ndogo kabisa na bila riba. Leo tumeanza kwa wakina mama 20 na lengo letu ni kufikia hadi wakina mama 100. Tumejenga utaratibu, mikopo hii itakuwa inarudishwa ndani ya miezi 3 na tutaweza kuzungusha hela hii na kuwapa wakina mama wengine kufanya shughuli zao.